Mtazamaji, mimi ni Abel Saidi Lowassa na kuripotia habari hii kutoka Asalo TV Online. Kumbuka usisahau kusubscribe YouTube channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Moja kwa moja leo nimeweza kufika katika soko la Ngaramtoni lililopo ndani ya halmashauri ya mji mdogo wa Ngaramtoni baada ya kusikia kilio cha wananchi na wafanyabiashara wa eneo hilo kutokana na adha wanayopata. Wananchi na wafanyabiashara wa soko la Ngaramtoni ndani ya halmashauri ya mji mdogo wa Ngaramtoni wilayani Arumeru mkoani Arusha wamepasa sauti kuomba serikali kuruhusu kutumia daraja ambalo lipo tayari kutumika katika eneo hilo. Wakizungumza na kituo hiki mara baada ya kufika katika eneo hilo na kujionea adha wanayopata wananchi hao, ambapo wamekuwa wakitumia kivuko cha muda kilichojengwa kwa mbao, hali ambayo ni hatari kwao kutokana na kivuko hicho kutokuwa imara ikilinganishwa na idadi ya watu ambao wamekuwa wakitumia. Wananchi hao ambao wengine ni wafanyabiashara katika soko hilo wameeleza adha yao, huku wakiomba mamlaka husika kuwaruhusu kutumia daraja hilo kutokana na watu kuumia kwa kudumbukia ndani ya mto wakati wakijaribu kuvuka kutumia kivuko hicho cha dharura.
Kwa jina langu naitwa Steven Sandwike, ni mkazi wa hapa, ni machinga mfanyabiashara. Kwa kweli hii ninavyozungumza hivi tuna uchungu mkubwa sana kwa kilichoko hapa, kwa kinachotusibu hapa.
Mti sio wa kwangu, mti ni wa mtu yote, mti ni wa watu wote. Na kama unajua sheria ungeacha.
Sisi tumefanya
Kijana, wewe kijana,
kama kutengeneza mazingira ya kutengeneza daraja ambalo hili daraja litatusaidia kwa nguvu zetu sisi. Yaani ni daraja iliyotengenezwa kwa nguvu ya umma. Sasa sisi tunacholilia sana, tunalia juu ya daraja hili lililotengenezwa na ina muda bila kufukiwa, na kwa kweli inatugharimu sana na inatusikitisha sana kwamba serikali haina macho ya kuelekeza huku kwa ajili ya kufanya haya na kwa ajili ya kuona haya yanayofanyika. Sisi tumechukua jukumu la sisi kulalamika kwamba jamani, tunaomba ufikiaji wa daraja hili kwa sababu tuna wanafunzi kutoka kata Olmotonyi, kuja huku kata ya Oldurumet.
Kwani wakati nilikuwa nafanya hii kazi ya watu walikuwepo, walikuwa wapi?
Sasa tunasikitika sana kwa sababu wanafunzi hawa hawana sehemu ya kupita na hawana mahali ya kuvukia.
Sogea usije ukagongwa na mwiba ukaniletea matatizo.
Lakini tunashangaa leo sisi ndio tunachukua jukumu la kutengeneza daraja letu hili la private ambalo litatusababisha sisi tuwe na mawasiliano ya Olmotonyi na huku Oldurumet.
Sawa? Naomba usogee tu usije ukagongwa na mwiba ukaniletea matatizo. Mimi sikunyimi ukipanga, fanya kazi yako. Shida yangu ni nini? Unatafuta kugongwa?
Kwa jina naitwa Moses Olesenet. Nazungumza hivi, hii daraja inaleta changamoto sana kwa sababu wananchi kujaribu kupita wanabanana sana, hata wanatetemeka kupita kwenye daraja hili la mbao ambayo unaweza kuogopa hata kupita. Jioni kishafika watu wanashindwa watapita pitaje, maanake watu wanakuwa wengi kwa ajili ya kwenda kwa soko kununua vitu, inakuwa shida sana, inaleta changamoto sana.
Pengine unaambiaje sasa serikali?
Namwambia serikali bwana ajitahidi angalau tupate njia ya kupita, kwa sababu hii daraja imekaa kwa muda isiyojulikana. Sasa tunashangaa kwa nini serikali inakaa bila kuangalia wananchi wake.
Naitwa Frida Shaili Molele. Hii daraja lina changamoto kubwa. Kwanza njia imekuwa ni shida. Njia ni shida sana. Yaani kwa ujumla sana sana ni njia. Maana ikifika kuna mida ikifika watu wanashindwa hata wapitie wapi, wanabaki kusambaa huku na huku. Njia inakosekana. Tumewatengenezea daraja dogo hapa la kupita kwa ajili hata tusaidie tufanye biashara, lakini bado daraja hilo limekuwa changamoto. Daraja la mbao. Lakini tunachokiomba serikali ni daraja lao tutengenezea basi walimalizie angalau hawa watu wanaopita pia wapate nao njia kwa kujirahisishia pia maisha yao.
Bwana, mimi naitwa Daktari Kitwana kama ambavyo wengi wanafahamu. Ni mkazi wa Ngaramtoni hapa, mzaliwa hapa hapa. Lakini pia ni mfanyabiashara katika eneo hili la Ngaramtoni, soko hili la zamani kuelekea stendi mpya ya Ngaramtoni Kishore. Tuna adha kubwa sana ya kuhusiana na swala la njia hii ya katikati hapa sokoni kuelekea stendi ile ya mpya. Kiukweli kwamba toka barabara hii tengenezwe, uchumi umeshuka chini wa wafanyabiashara madogo kwa sababu hawaingiliani tena.
Daraja hili lilikuwa ni kichocheo cha uchumi kwetu, kwamba kulikuwa na muunganiko kati ya stendi kubwa na ndogo. Kiukweli toka daraja hili litengenezwe halikuwa linapitika. Kama mliona kuna daraja ambalo nimelipita mimi, ni nguvu ya wananchi elfu elfu moja moja tuliochanga kutengeneza daraja ndogo la pembeni kwa ajili ya kupitisha watu, kwa sababu kulikuwa hakuvukiki kabisa, hasa kwa wazee, lakini pia na walemavu waweze kuvuka eneo hili. Kwa hiyo kweli tulikuwa tunaomba serikali kama kuna uwezekano, kama ambavyo wamefukia daraja zingine ambazo wametengenezwa na TANROADS, hata ile kwetu walifukie, maana ilikuwa ni kichocheo cha uchumi kwetu. Kweli wazee wanapata shida, walemavu wanapata shida hawezi kuvuka, lakini pia muunganiko wa biashara unakuwa ni mgumu. Kama ambavyo mnaona daraja hili, ni ukweli kwamba imekuwa ni sehemu ambayo inatishia hata wakati wazee sasa wengine wanaokuja sasa wageni wanaogopa kuvuka wakiamini kuanguka au daraja hili la mbao kuvunjika. Kwa hiyo naomba serikali chonde chonde mtusaidie hata kwa kufukia basi kwa muda ili lipitike, kwa sababu ilikuwa ni kichocheo cha uchumi.
Mpaka sasa hivi watu wangapi wameshapata madhara?
Oh, nikwambia kuna daraja la kwanza tumetengeneza lilikuwa ni dogo sana kwa nguvu zetu wananchi, elfu elfu. Lilivunjika, liliondoka na vijana fulani walikuwa wanabeba magunia. Walianguka, lakini kwa bahati nzuri hawakuvunjika, lakini waliumia ni wa hospitali.
Naitwa Rehema Mole, mfanyabiashara mdogo mdogo hapa Ngaramtoni. Changamoto tunayopitia ni ile sasa watu wanavyotaka kuja kununua bidhaa wanakosa pa kupita. Changamoto kwa mfano, ikifika jioni hapa hapapitiki, watu wanakuwa wanabanana. Tunaogopa hata kwa sababu juhudi za hapa kutengeneza daraja ni za kwetu wenyewe tulioko hapa, kujichangisha changisha na kutengeneza hichi kivuko. Kwa hiyo inavyofika jioni watu wanashindwa kufanyaje kupishana. Kwa hiyo ni changamoto kwetu sisi tunaouza hapa pembeni ya daraja. Naambia serikali watuonee huruma kwa sababu sisi ndo tunategemewa na familia huko majumbani.
Kwa majina yangu naitwa Joeli, ni mfanyabiashara hapo Ngaramtoni. Changamoto iliyoko hapa karibu na hili daraja ni sehemu ya watu kwenda kufanya mahitaji yao ndogo ndogo. Kwa mfano watu wa masokoni wanaokuja kufuata huduma. Sasa hili daraja limegawanyika, limegawa soko. Kuna watu wanauza kule, kuna watu wanauza huko. Kwa hiyo watu wanatumia hili daraja kwenda kutafuta mahitaji yao. Sasa baada ya TANROADS kuweka hili daraja hapa, ikatokea changamoto ya kupita kwa watu waendao kwa miguu, kwamba wamekosa mahali pa kupita, kwa sababu njia ambayo kidogo ilikuwa inatumika ni mbali kidogo na kwenda kuunganika kutafuta mahitaji. Sasa sisi tulioko hapa tukaamua kujiongeza, tukatengeneza hili daraja la mbao ambayo liko pale. Tumeamua kujiongeza sisi, tumechanga hela sisi wenyewe, kwa sababu pia serikali iliyoko hapa wao hawajaona umuhimu ya raia waendao kwa miguu kupata njia angalau ya kupita kwa miguu, angalau watu wakatafute mahitaji yao ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi naona changamoto iliyoko hapa ni hii ya watu waendao kwa miguu ndio wanapata changamoto sana hapa. Kwa mfano hapo ukija kuanzia ile saa 10, saa 11, yaani kwa ujumla kuanzia saa 9 mpaka saa 11 kuna jamu sana hapa kwenye hii kivuko ndogo hapa. Yaani watu itabidi kwamba wasubiriane ili waweze kupita, kwa sababu watu ni wengi sana ambao wanategemea hii njia ambayo ndio inawaunganisha watu wote wa Ngaramtoni.
Pengine unaambiaje serikali?
Labda serikali wenyewe labda wangetafuta muda waje wazunguke angalau hata watembelee raia wanavyoteseka hapa. Kwanza ile muda saa 10 wangekuja tu kutembelea waje angalie watu wanavyopita hapa. Kwa mfano siku za soko au saa 10, saa 11 waje tu angalie watu wanavyoteseka kwenye hiyo kivuko hapo. Alafu pia ile kivuko pale sisi raia ndo tumechanga hela, tumetengeneza hiyo kivuko.
Tunateseka kwa kweli, mvua ikinyesha, mafuriko ikipita, wananchi wanashindwa kupita. Wakiweka laini, wanajitenga kwa laini mbili, lakini haitoshi. Wanateseka mpaka kuna aliangukia juzi akavunjika mguu kabisa. Kwa hiyo tunaomba tuangaliwe na serikali kwa hili.
Steven Alexander Minji.
Hebu tuambie kuhusiana na kivuko hiki ambacho kiko hapa.
Kivuko kwa kweli, baada ya kuona ghasia watu wanapita kwenye huko mtoni kabisa, tukaamua kujitolea, tukaamua kuweka daraja hapo, tukachangia tuweka daraja hapo sisi wenyewe wafanyabiashara wa hapa.
Kwa nini? Nini kilichopelekea?
Kilichopelekea si kutokana na kwamba wateja wa ile eneo walikuwa hawapiti tena, na wanaopita wanapita huko korongoni, na hii hali ya mvua tukaona kwamba watu wengine wanaweza kapelekwa na mafuriko nini, tukaona tuwekee kivuko cha kupita tu cha juu. Kwa kweli, kwa mfano siku ya soko kama leo, ukipita kwenye saa 7, saa 8 hivi, saa 9, unakuta watu wamebanana vibaya sana, mpaka vibaka wako hapo wamejazana hapo, wanaibia hata watu wanaopita hapo, wanaibia watu wanaovuka kwenda huku kwenda huku. Kwa kweli unakuta hapo kuna mbanano mbaya sana.
Kituo hiki imemtafuta diwani wa kata hiyo ya Olmotonyi Mheshimiwa David Kinisi na kusema kuwa amepata malalamiko hayo kutoka kwa wananchi, ambapo amesema ameshapeleka kero hiyo TANROADS ili kuja kufukia mashimo yaliyochimbwa wakati wa utengenezaji wa daraja hilo ili wananchi waanze kutumia.
Sawa kabisa. Hilo swala, barabara hii inajengwa na TANROADS. Leo hii napozungumza mimi na wewe ndugu mtangazaji, nimeongea na engineer anayeitwa Highway leo hii asubuhi. Akaniambia kwa kweli kwa utaratibu, na nikampa picha hiyo, maana maandamano yalikuwa ni mengi hapo ofisini kwangu kama na ulivyofika hapo ofisini. Wakaniambia kwamba wako mbioni kurekebisha hilo, kwa sababu kwa kweli kuna wakina mama, nikwambie tu ukweli, kuna wakina mama wanaotoka saa 10 za usiku kwenda sokoni, wanapitia pale kwenda sokoni kupeleka mboga mjini. Hivi majuzi na jana pia usiku wakina mama fulani wamekamatiwa pale. Kwa hiyo nikamwomba huyo engineer angalau waje watengeneze mazingira yale, barabara hiyo wafukia, waombe watu wa TANROADS, kwa sababu yeye ndiye mhusika mkuu. Akaniambia atafanya hivyo. Leo asubuhi nimezungumza naye, kwa sababu hata mimi na uchungu na watu, sitaki nisikie kwamba watu wangu wanaumia kwa namna moja au nyingine. Washawishi hao watu wa TANROADS waje warekebishe pale, wafukie daraja lile angalau liungane, angalau watu waweze kupita mahali salama zaidi kuliko pale chini. Hiyo ndio ushawishi wangu mkubwa. Hiyo ndio, yani sina namna nyingine hapa nitaweza kuzungumza tofauti.
Takriban mwaka sasa wananchi hao wakiteseka na kivuko hicho, huku wakieleza kuwa wapo ambao wameumia baada ya kudumbukia ndani ya mto, hali ambayo ni hatari katika maisha yao. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.